Leo Takukuru Mkoa wa Ilala tunatoa taarifa ya utendaji kazi kwa kipindi cha miezi mitatu, yaani Januari hadi Machi 2022 kama inavyofafanuliwa hapa chini. Sehemu ya mahakama. Katika kipindi cha Januari hadi Machi 2022, Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa Mkoa wa Ilala ina mashauri yanayoendelea mahakamani 26, ambapo kesi mpya 2 zilifunguliwa na hakuna kesi zilizotolewa maamuzi kwa kipindi hicho. Sehemu ya uchunguzi. Takukuru Mkoa wa Ilala kwa kipindi cha Januari hadi Machi 2022 ilipokea taarifa 142. Kati ya taarifa hizo malalamiko yaliyohusu rushwa ni 112, ambapo idara zinazolalamikiwa ni kama ifuatavyo: sekta binafsi malalamiko 20, watu binafsi 12, ardhi 9, elimu 8, usafiri 7, serikali za mitaa 7, mawasiliano 6, fedha 4, afya 4, mahakama 4, michezo 4, utawala wa umma 4, polisi 4, viwanda 3, ujenzi 3, TRA 3. Idara zenye malalamiko mawili kila moja ni mafuta na gesi, huduma za fedha, viwanda na biashara. Aidha, idara zenye malalamiko moja moja ni hazina, hifadhi za jamii, maliasili, madini na mifugo. Uchunguzi wa taarifa zote 112 unaendelea, upo kwenye hatua mbalimbali za kichunguzi. Aidha, kati ya taarifa 142 zilizopokelewa, taarifa 30 zilikuwa sio za vitendo vya rushwa, na taarifa hizi zilifanyiwa kazi ambapo walalamikaji walielimishwa na kupewa ushauri namna bora ya kushughulikia malalamiko na kero zao. Sehemu ya uelimishaji umma. Takukuru Mkoa wa Ilala tunalo jukumu la uelimishaji umma katika kipindi cha Januari hadi Machi 2022 pia, ambapo dawati tuliweza kuelimisha makundi mbalimbali kwa njia ya vipindi vya redio na TV, ambapo katika kipindi tajwa semina 9 ziliendeshwa, mikutano ya hadhara na mijadala ya wazi 5, taarifa kwa vyombo vya habari 1, kufungua na kuimarisha klabu katika shule za msingi, sekondari na vyuo ni 56. Takukuru inayotembea. Takukuru Mkoa wa Ilala inaendelea kutoa huduma kupitia kampeni ya Takukuru inayotembea, ambao ni ubunifu wa kuwafuata wananchi sehemu mbalimbali ili kuhakikisha tunawafikia wananchi wengi zaidi katika kuelimisha mapambano dhidi ya rushwa. Kwa kipindi cha Januari hadi Machi 2022, Takukuru Mkoa wa Ilala ilifika katika masoko ya Kigogo Sambusa, Ilala, Feri, Mchikichini na Kisutu kwa ajili ya kuelimisha juu ya mapambano dhidi ya rushwa pamoja na kusikiliza kero za rushwa zinazowakabili wafanyabiashara wa masoko hayo, ambapo baadhi ya kero zilipokelewa na zilipatiwa ufumbuzi na nyingine zinaendelea kufanyiwa kazi na mamlaka husika. Pia katika kipindi tajwa, Takukuru Mkoa wa Ilala ilishiriki kwenye maonyesho ya wiki ya sheria kwa kuweka banda la maonyesho mahakama ya Kisutu yaliyofanyika kuanzia tarehe 23 hadi 28 Januari 2022 ili kupokea kero na kutoa elimu kwa wananchi waliofika kwenye maonyesho hayo. Wananchi wapatao 409 walipata elimu hiyo. Aidha, tarehe 7 hadi tarehe 12 Februari 2022, ofisi ilishiriki katika maonyesho ya wiki ya usalama barabarani kwa lengo la kupokea kero na kuwapatia elimu juu ya athari za rushwa barabarani na namna bora ya kukabiliana nazo, ambapo jumla ya wananchi 187 walinufaika na elimu hiyo. Aidha, katika kuadhimisha siku ya wanawake duniani ambapo kilele chake kilikuwa tarehe 8 Machi 2022, Takukuru Mkoa wa Ilala ilishiriki kwa kwenda kutembelea kituo cha watoto yatima cha Kind Heart kilichopo kata ya Chanika, ambapo Takukuru Ilala ilitoa msaada wa magodoro, mashuka, vyandarua na mahitaji mengine muhimu kama ishara ya upendo kwa kituo husika. Sehemu ya uzuiaji rushwa. Mojawapo ya majukumu ya Takukuru ni kufuatilia matumizi ya fedha za umma katika utekelezaji wa miradi ya maendeleo, yani Public Expenditure Tracking System. Lengo kuu ni kuhakikisha miradi hii inatekelezwa kwa kiwango kinachotakiwa na thamani ya fedha iliyokusudiwa inapatikana. Katika kipindi cha Januari hadi Machi 2022, Jumla ya miradi ya maendeleo sita yenye thamani ya jumla ya shilingi bilioni 1,931,212,550 ilikaguliwa ili kujiridhisha kama ubora na thamani ya fedha inapatikana. Mradi mmoja wenye thamani ya shilingi milioni 300 wa ujenzi wa kituo cha Kinyerezi haukuwa na kasoro. Aidha, katika miradi hiyo iliyokaguliwa mitano ilibainika kuwa na kasoro kadhaa ikiwa ni pamoja na kasoro zifuatazo. Mradi wa ujenzi wa barabara ya Mindu na kituo cha afya Kiwalani yenye jumla ya thamani ya shilingi milioni 781 310 312,550 haikuzingatia BOQ za mradi husika. Pili, mradi wa ujenzi wa kituo cha afya Kipunguni wenye thamani ya shilingi milioni 250 ulikuwa na dosari ya ucheleweshwaji wa malipo kwa mafundi, ambapo ucheleweshwaji huo ulisababishwa na mhandisi kutokutoa cheti cha malipo kwa wakati. Tatu ni mradi wa vituo vya afya Segerea na Majohe yenye jumla ya thamani ya shilingi milioni 600 haikutekelezwa kwa wakati. Aidha, kati ya miradi mitano iliyokutwa na kasoro, mradi mmoja wa ujenzi wa barabara ya Mindu wenye thamani ya shilingi milioni 476,876,550, jalada la uchunguzi limefunguliwa na pia ushauri wa uboreshaji ulitolewa kwa miradi minne iliyokuwa na dosari za kiufundi, na ufuatiliaji wa mara kwa mara wa miradi hii ulifanyika kwa lengo la kuona ushauri wa uboreshaji zaidi unafanyika. Aidha, katika kipindi tajwa, uchambuzi wa mifumo mitatu umefanyika na maazimio matatu yamewekwa kwa lengo la kuziba mianya ya rushwa iliyojitokeza. Ufuatiliaji wa matumizi ya fedha za mpango wa maendeleo wa ustawi wa taifa na mapambano dhidi ya Uviko 19. Jumla ya shilingi bilioni 5 na milioni 100 zimepokelewa katika jiji la Dar es Salaam kwa ajili ya ujenzi wa madarasa 255 ya shule za sekondari kwa lengo la kuondoa msongamano ili kupunguza maambukizi ya Uviko 19. Fedha hizo zilielekezwa katika majimbo yote kwa mchanganuo ufuatao: Ilala madarasa 89, Segerea madarasa 41 na Ukonga madarasa 125. Aidha, baadhi ya madarasa yaliyopitiwa yalikuwa na dosari za kujengwa chini ya kiwango, ambapo ilionekana kuwa sakafu zilianza kubomoka, milango haikumaliziwa vizuri na kuweka vitasa kinyume na maelekezo. Ufuatiliaji zaidi unaendelea. Aidha, ujenzi huo wa madarasa ulienda sambamba na utengenezaji wa madawati 50 kwa kila chumba cha darasa kilichojengwa. Ofisi ya Takukuru Mkoa wa Ilala ilifanikiwa kupitia miradi hiyo ambayo imekamilika. Mipango ya miezi mitatu ijayo. Takukuru Mkoa wa Ilala kipindi cha miezi mitatu, yani April hadi Juni 2022, itaendelea na majukumu yake ya kuelimisha umma, kuchunguza, kufanya utafiti na udhibiti pamoja na kufuatilia miradi ya maendeleo. Katika kutekeleza majukumu haya, Takukuru Mkoa wa Ilala imeweka mikakati maalum ya kuhakikisha elimu inaendelea kutolewa kwa wananchi na mkazo utaelekezwa kwenye kudhibiti vitendo vya rushwa katika utekelezaji wa miradi ya maendeleo ili kuhakikisha miradi yote inatekelezwa kwa ufanisi na inakamilika kwa wakati na thamani ya fedha, yani value for money, inaonekana. Elimu itatolewa kwa vijana wa skauti kuhusu kuzuia na kupambana na rushwa kwa lengo la kuandaa kizazi ambacho kitachukia rushwa na kutojihusisha na vitendo vya rushwa. Kwa upande wa utafiti na udhibiti, mkazo utaelekezwa katika kudhibiti mianya ya rushwa kwenye miradi ya maendeleo inayotekelezwa na sekta ya elimu, maji, ujenzi wa miundombinu, uwekezaji, viwanda, manunuzi ya umma na ukusanyaji mapato ya serikali. Kufanikisha hilo, tutahakikisha miradi yote katika sekta hizi inayotekelezwa ndani ya jiji la Ilala inafuatiliwa kikamilifu katika hatua zote kwa lengo la kubaini mianya ya rushwa na kuiziba mapema kabla ya upotevu wa fedha za serikali haujajitokeza.